Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sitaki kulia tena katika maisha yangu, inatosha. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako na kilio chako hakitakuwa bure mbele za Mungu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, sitaki kulia tena katika maisha yangu, inatosha. Kuna msemo wa Kiswahili unasema machozi ya samaki huchukuliwa na maji. Tafsiri yake, kilio cha samaki hakina tija katika ustawi wa maisha ya mtu. Katika maisha yako inawezekana umelia sana mbele za Mungu, umelia sana mbele za watu, lakini haujapata matokeo. Hakuna mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, unahitaji kufanya kitu cha mabadiliko katika namna unavyowaza, ili kilio chako kiwe na tija katika ustawi wa maisha yako. Alisikika ndugu mmoja akisema, nimelia sana kwa habari ya ndoa yangu, nimelia sana kwa habari ya uchumi wa familia yangu, na hakuna mafanikio niliyoyapata. Lakini sasa namshukuru Mungu sana, nimejitafuta, nimejipata, nami sitalia tena kilio cha hasara katika safari ya maisha yangu. Sasa tuangalie mambo matatu ambayo yatakusaidia sana ili maombi yako au kilio chako kisikike au kiwe na tija katika ustawi wa maisha yako. Na hapo ndipo maisha yanapokuwa na maana, vinginevyo ni huzuni na taabu kubwa. Kwa jambo la kwanza ambalo litakusaidia ni hili: kutambua majira na nyakati za Mungu ndani ya safari ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Danieli ule mlango wa 9 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga pamoja na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kitu gani tunajifunza? Kilio cha maombi ya Danieli kilikuwa na matokeo makubwa kwa kuwa alitambua majira na nyakati za taifa lake katika moyo wa Mungu. Katika moyo wa Mungu kulikuwa na safari ya taifa la Israeli. Kwenye moyo wa Mungu kuna safari ya maisha yako. Kwa hiyo unapojua ile majira na nyakati yanakusaidia sana kujua ya kupasayo kufanya katika majira husika. Danieli alitambua kwa nini taifa la Israeli lipo hapo lilipo. Danieli alitambua wanatokaje katika hali hiyo au katika hicho kilio walichokuwa nacho. Na wewe hivyo hivyo kwenye safari ya maisha yako, ukishaanza kutambua majira na nyakati za Mungu katika maisha yako, utajua kwa nini huko hapo ulipo. Je, hapo ulipo ndipo unapotakiwa kuwepo? Na unatokaje hapo ulipo? Pale unapotambua majira na nyakati ya Mungu kwenye safari ya maisha yako. Kumbuka, ndani ya muda au kalenda ya Mungu kuna majibu ya kilio chako. Kwa hiyo unapopita mahali popote pagumu katika maisha yako, usihangaike kulia na kuomba msaada kutoka kona tofauti tofauti. Hapana. Wewe tafuta kujua majira na nyakati za Mungu kwenye safari ya maisha yako. Ukifanikiwa hapo, kilio chako kitakuwa na nguvu, kitaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Jambo la pili litakusaidia sana unapotambua wewe ni mwenye haki na kuamua kuidai hiyo haki. Wewe ni mwenye haki na ukaamua kuidai hiyo haki, machozi yako yanakuwa sio bure mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli ule mlango wa 10 na mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo ukiisoma vizuri hii habari utagundua kwamba Danieli alitambua kwamba yeye ni mwenye haki kwa sababu ya ufahamu alioupata kwa kuvisoma vitabu. Akatambua kabisa, mimi ni mwenye haki, lakini haki yangu imenyang'anywa, haki yangu imeibiwa, kwa hiyo natakiwa kuidai. Na ule ufahamu ukamsaidia kumwonyesha ya kwamba haki inatolewa na Mungu. Ni kitu kikubwa sana. Danieli alikuwa na ufahamu kwa yeye ni mwenye haki, na alijua haki inapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo aliamua kunyenyekea kwa Mungu. Kunyenyekea maana yake ni kumpa Mungu nafasi kama Alfa na Omega wa maisha yako, mwanzo na mwisho wa maisha yako. Ndani yako kuna jaa, ninayo haki mbele za Mungu, na Mungu ndio anatoa haki. Na kwa sababu niliipoteza hiyo haki, lazima ninyenyekee kwa Mungu, nimpe tena Mungu nafasi niliyoipoteza mimi hapa, ili Mungu anipe kile kilichopotea. Kwa hiyo unapotambua ni mwenye haki, kilio chako kinasikika. Kwa hiyo Mungu alisikia kilio cha Danieli, na Mungu atasikia kilio chako pale unapokuwa na ufahamu na kutambua kwamba wewe ni mwenye haki. Usipojua kwamba ni mwenye haki, hautakuwa na imani na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Na Mungu anapenda watu wenye ufahamu, wenye kujua haki walizoibiwa. Jambo la tatu litakalokusaidia kilio chako kiwe na tija mbele za Mungu ni hili: utayari wa kupigana vita kurejesha vilivyoibiwa. Watu wengi wanajua wameibiwa, wameibiwa afya zao, lakini wameibiwa ndoa zao, wameibiwa uchumi wao. Hawakutakiwa waishi hivyo wanavyoishi sasa. Lakini ule ujasiri au ule utayari wa kupigana vita haupo. Kwa hiyo huwezi kupata unachostahili kupata. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 51:20, Mungu anatupa siri. Anasema hivi, anamwambia Yeremia, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Manake Mungu atakutumia wewe. Mungu anapokurejeshea vilivyoibiwa, anakutumia wewe mwenyewe kusema, lakini kufanya vitu fulani atakavyokuongoza ili kurudisha haki iliyoibiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ule utayari ni kitu muhimu sana.
Yoshua 1:6-7, Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote niliyokuamuru, aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Kwa hiyo uhodari na ushujaa ndio ulio tayari. Kwa hiyo swala la woga halitakuwepo ndani yako, kwa sababu unajua mtoa haki ni Mungu, na Mungu ndiye anayekupigania, lakini atakutumia wewe. Kwa hiyo kuna mambo utakutana nayo ya kukutisha, usitishike. Mradi unajua haki yako, usitishike. Mungu atakutetea na kukupigania. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Usilie tena. Usilie kilio cha hasara. Kilio cha faida ni kilio cha furaha. Unalia huku ukijua hatima ya safari ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway